Wapi na tutafurahi.
Amen.
Amen.
Asante sana kwa sababu ya asubuhi ya leo na kuwa nami hapa.
Amen. Mm,
Mimi naitwa Anderson Mwiti.
mm,
Mimi kwanza ni mchungaji wa kanisa Redeemed Gospel Church pale Likie Nanyuki, na pia mimi ndio mwangalizi wa makanisa ya Redeemed Gospel Church hapa Laikipia.
mm, mm.
So nashukuru Bwana kwa sababu ya kuwa hapa asubuhi ya leo.
Amen.
Amen.
Amen. Karibu sana
Mm.
katika Central FM na tuko hapa ili tupate kulisikia neno la Mungu na kusikia mawazo ya Mungu.
Asante. Mm-hmm.
Na sasa ningelipenda utuombee tunapoanza ili tupate kuendelea vizuri na Mungu wetu aendelee kututendea mema.
Mm-hmm. Amen.
Tuombee.
Amen.
Amen.
Kila mmoja mahali unanisikia kwa nyumba yako na mahali pote ulipo, ningetaka tushirikiane pamoja katika maombi tunapoanza mafundisho na ibada ya asubuhi ya leo. Hebu na tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka yote. Bwana uitaye nyota kwa majina yao. Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ndiye muumba mbingu na nchi, na ukaiteua siku ya leo Bwana, tukaione, tukawe wazima, tukiwa tunakushukuru kwa yote Bwana. Umesema Bwana, katika mambo yote tuliinue jina lako takatifu. Na asubuhi ya leo Bwana, tukiwa katika kituo hiki Bwana cha redio, tunakushukuru mahali pote Bwana, watu wanatusikiza wakiwa tunakushukuru pamoja na wao, tukisema wewe unaitwa Mungu, unaitwa Jehova, katikati ya yote wastahili kutukuzwa na tunakuabudu Bwana. Tunapoanza kipindi hiki asubuhi ya leo Bwana, naomba enenda nasi, tuzungumzie Bwana, tunenee Bwana, mioyo yetu ikasikie sauti yako Bwana, mioyo yetu Bwana ikajengwe, mioyo yetu Bwana ikainuliwe, tukawe na matumaini ndani yako Kristo Yesu, Mungu mtenda maajabu katika wakati huu mgumu tunaopitia. Tunajua ya kwamba wewe ni Jehova ambaye hutengeneza njia mahali hakuna njia. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kituo hiki Bwana, watu walio pamoja nami, watangazaji pamoja na wakurugenzi Bwana, na wote Bwana wanaohusika kuendeleza kituo hiki, tunaombea baraka zako Bwana. Hatuwezi kusahau tena na tena Bwana kuombea nchi yetu, tukiomba baraka zako Bwana juu ya rais wetu wa taifa la Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hatuwezi kusahau kiongozi wa kaunti yetu Mheshimiwa Nderitu Muriithi Bwana, na wote wafanyao kazi pamoja na yeye. Tunaomba ya kwamba Bwana ukawaongoze, ukawatendee makuu kwa hekima na maarifa Bwana, wanapotuongoza na nguvu zako Bwana zikaonekane katika nchi yetu, katika kaunti zetu zote, na utukufu wote Bwana ukurudie. Enenda nasi kuanzia sasa Baba na kuendelea, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen and amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Glory to God. Tukufu kwa Mungu.
Oh yes.
Karibu sana, tumekuwa tukikungojea sana sana ili ukuje unene nasi neno na utuambie mawazo ya Mungu na pia uendelee kutia moyo wa Kristo na taifa lote kwa jumla jinsi tunavyofaa kukaa na guikara mahinda-inĩ maya tũratũra.
Asante. Mm-hmm. Yes. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
So karibu sana, nĩngwenda ũthiĩ na mbere nĩgetha ũgĩthome kiugo na njĩra nguhĩ na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na Mungu aendelee kutubariki.
Mm-hmm. Amen, amen. Asante sana. Katikati ya mambo haya yote, nataka msikilizaji ujue ya kwamba bado Mungu anazungumza. Na hata asubuhi ya leo kuna sauti itokayo kwa Mungu na bado Mungu ananena. Ningelitaka tuenende pamoja katika kitabu cha Danieli sura ya 2 kuanzia mstari ule wa 25. Danieli sura ya 2 mstari wa 25. Ndipo Arioko akamuingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi: nimemuona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Danieli akamjibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Amen.
Amen.
Amen. Nataka tuweze kuangalia neno hili ambalo Bwana ametia katika moyo wangu nizungumze nawe katika kila sehemu unayotusikia kutoka hapa Laikipia na kaunti zingine zote ambazo mnanisikia asubuhi ya leo. Wengine wako katika mitandao in every way ambao unanisikia asubuhi ya leo. Nataka nikuambia ya kwamba Mungu bado anazungumza. Najua ya kwamba tuko katika wakati ambao ni mzito, ni wakati ambao ni wa mahangaiko mengi, lakini maandiko inasema ya kwamba Mungu ni yule yule jana na leo na hata milele. Na Petero akiandika kitabu cha Petero wa kwanza sura ya 5 akasema ya kwamba tujue ya kwamba mambo yanayotupata yanapata ndugu zetu wengine wote ulimwenguni mzima, na mambo yanayotupata hapa nchini yanapata ndugu zetu wengine walio katika dunia mzima. Ndio maana nimekuja kwako unayenisikia asubuhi ya leo niweze kukutia moyo, nikuambia ya kwamba huu sio mwisho wetu, kwa sababu tangu siku za mwanzo Mungu uhifadhi uzao wake, Mungu uhifadhi watu wake. Wanaoliitia jina la Bwana kwa hakika wataokolewa. Wanaomtafuta Mungu akasema ya kwamba kwa hakika watampata. Wanaobisha mlango utafunguliwa. Najua Mungu wa taifa letu yuko, Mungu ambaye tumetubu dhambi za taifa hili mbele zake, Mungu ambaye tunamuomba usiku na mchana yuko hai. Na hata asubuhi ya leo nataka uelewe ya kwamba Mungu bado yuko hai. Maandiko asubuhi ya leo inasema ya kwamba wakati mmoja mfalme Nebukadneza aliota ndoto na akaita wachawi wenye hekima na waganga wa Babiloni waje wamwambie ndoto yake ilikuwa inasema nini na tafsiri yake ni gani. Na maandiko inasema ya kwamba alipowaita walienda kwake, wakamwambia Nebukadneza, mambo unayouliza haijawahi kuulizwa na mfalme yeyote duniani, kwa sababu ni mambo ambayo haiwezekani kutafsiriwa na mwanadamu ila awe ni Mungu peke yake. Na wakamwambia mambo haya haijawahi kuulizwa mwanadamu kwa sababu haiwezekani kwa macho ya wanadamu. Nebukadneza akawaambia, najua kile mnataka, you are buying time, na nataka niwaambie ya kwamba msiponiambia ndoto yangu na mniambie tafsiri yake, basi nyinyi nyote mtakufa. Na maandiko inasema wakampembeleza, wakamwambia Nebukadneza, tupe muda. Akawaambia hakuna muda ninawapea, kwa sababu you just want to buy time. Na maandiko inasema kukawa na mtu mmoja katika ile taifa ambaye jina lake ni Danieli, na hapa ndipo nataka tuzungumzie asubuhi ya leo. Yule mtu aliyetumwa kusaka hawa watu ili wauawe, jina lake anaitwa Ariok. Maandiko inasema Danieli akamuita akamwambia, Ariok, hauna haja ya kuua watu, hauna haja ya kuangamiza hawa watu ambao wanafanyia mfalme kazi. Nataka unipatie muda, kesho nitakuja kuelezea mfalme ndoto yake na kile ambacho tafsiri yake ni gani. Na Biblia inasema hivi, Danieli alienda akaita ndugu zake Shadrach, Meshach, Abednego, akawaambia ni wakati wa maombi. Kama vile tumeitana kila mahali tukisema ni wakati wa maombi, na najua ya kwamba watu wanaomba. Danieli asubuhi akamwambia Arioka, nipeleke mbele ya mfalme na nitamwambia ndoto yake, nitamwambia tafsiri ya ndoto yake. Na maandiko inasema kwa haraka, kwa upesi, Ariok akachukua Danieli akampeleka mbele ya mfalme. Na maandiko inasema alipofika pale, mfalme akamuuliza swali, je, Danieli, unaweza kuniambia? Jambo ambalo nalifurahisha hapa ni kwamba Ariok anapoenda mbele ya mfalme, anamwambia mfalme kuna moja Kuna mtu mmoja ambaye ni mmoja wa mateka, is one of the captives, ni mmoja wa wale ambao tulichukua kutoka Israeli, is among the captives. Danieli sio mtu special, he is among the captives. Danieli si kwamba ni Babiloni, he is among the captives. Yani mambo yaliyokuwa yakipata wale watumwa wengine yalikuwa pia yanampata Danieli. That's why I want to encourage you, my listeners today, ya kwamba kuna watu wanaweza uliza, kwani Mungu wetu yuko wapi? Kwa nini tunapitia haya yote? I want to tell you today, hata kama Danieli angelikuwa hai siku ya leo, Danieli angelikuwa akiyaona tunayoyaona. Danieli angelikuwa anavaa mask vile ambavyo unavaa. Danieli angelikuwa na sanitize mikono vile ambavyo tunaambiwa tufanye. Danieli hangekuwa anasalimiana vile ambavyo tunaambiwa tusisalimiane. But there was something special in Daniel ambayo nataka tuangalie asubuhi ya leo. Alikuwa katikati ya watumwa, alikuwa katikati ya mateka wengine. Alipoangaliwa, there was nothing about Daniel ambayo watu wangeona tofauti na wale mateka wengine. Lakini ndani ya Daniel kulikuwa na Mungu wa Israeli. Ingawaje alikuwa Babylon, yeye hakumwacha Mungu Israeli. Ingawaje walikuwa na Shadrach, Meshach, Abednego. And I want to tell you, my listener, ya kwamba wakati Nebukadneza alishuka Israel kuchukua Israeli mateka, manabii walichukuliwa. Danieli ambaye alikuwa pale alichukuliwa, Ezekieli pia alichukuliwa, Jeremiah pia alienda, na watu wengine pia ambao walikuwa wacha Mungu walichukuliwa. Ndio maana nataka nikuambie ya kwamba inawezekana tujipate kwa shida ambayo sio sisi tulioisababisha. Danieli alijipata pale Babylon, ingawaje sio yeye alifanya waende Babylon. Yeye hakuwa ametenda dhambi, yeye hakuwa ameasi Mungu, lakini wengine wakichukuliwa kwenda Babylon, hata Danieli alichukuliwa, hata yeye alienda pamoja na wao. Na maandiko inasema alipokuwa pale, napendezwa pia na nabii Ezekieli ya kwamba anasema hata yeye alikuwa pale in Ezekiel chapter 1 verse 1. Anasema siku moja nikiwa nimekaa pale karibu na mto Chebar, niliona maono ya mbingu, mbingu ilifunguka. Yaani nabii Ezekieli hata yeye yuko pale Babiloni, hata yeye yuko pale amechukuliwa mateka. But I want to tell you ya kwamba wakienda Babylon walienda na Mungu wa Israeli. Ndio maana nataka niseme asubuhi ya leo, haijalishi tunapitia mambo gani, haijalishi tunayaona gani, wapendwa, tusimuache Mungu wetu mahali ambapo tuko. Wenda leo hatuendi kanisani, lakini ndani ya nyumba zetu Mungu wetu awe pale. Wenda ya kwamba tutaweza kwenda kuimba sifa kanisani, lakini tunaweza kuziimba kwa nyumba zetu. Tubebe Mungu wetu, twende na Mungu wetu mahali pote tulipo, tuende na Mungu wetu. Walibeba Mungu wa Israeli wakaingia na yeye Babylon. Walipokuwa pale, Mungu alikuwa bado anazungumza na wao. Danieli anafika mbele ya mfalme, anamwambia mfalme, mambo uliyoyauliza ni kweli vile wachawi wamesema, ni kweli vile waganga wamesema, ya kwamba haiwezekani kutafsiriwa na mwanadamu, kwa sababu hakuna mtu ajuaye ndoto yako kama haujamwambia. Akamwambia mfalme, lakini kuna Mungu mbinguni. Haleluya! Hii ndiyo somo langu mchana wa leo, ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Akamwambia, e mfalme Nebukadneza, mambo haya haijasikika na mwanadamu, haiwezekani mwanadamu yeyote ajue kitu ambacho uliota ukiwa umelala, but there is a God in heaven. Nataka tusikie siku ya leo ya kwamba kuna Mungu aishie mbinguni. Katikati ya mambo yote kuna Mungu aitaye visivyo ni kana kwamba vimo. Kuna Mungu atengenezaye njia katikati ya bahari. Kuna Mungu aondoaye milima mbele ya watu wake. Kuna Mungu aitaye nyota kwa majina yao. Kuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwa hekima yake ambaye hakufunzwa na mtu yeyote. Kuna Mungu aishie mbinguni. Nataka tuelewe mchana wa leo ya kwamba Mungu hajabadilika. Kuna yule Mungu afunguaye milango ya magereza. Kuna yule Mungu ambaye anasema yeye Pima mchanga wa dunia mzima kwa mkono wake. Kuna yule Mungu ambaye aliandika jina lako kwenye kiganja cha mkono wake na akasema ya kwamba hata shomoro akianguka kichakani yeye anamjua. Haiwezekani ya kwamba wewe ukaondoke pasipo yeye. Kuna Mungu akujuaye. Daudi akasema, wewe Mungu ndiye ambaye uliniumba nikiwa kwenye tumbo ya mama yangu, ukaunganisha mifupa yangu, ukaunganisha mawazo yangu nikiwa ningali kwenye tumbo ya mama yangu. Nataka nikuambie msikilizaji wangu ya kwamba kuna Mungu akujuaye. Wewe kuna Mungu akujuaye. Kuna Mungu anayehifadhi watu wake. Kuna Mungu alindaye watu wake. Ndio maana aliambia Farao katika kitabu cha Kutoka 8 na mstari wa 22 ya kwamba mambo mabaya atakapokuwa akitendeka Misri, nitaweka tofauti katikati ya watu wako na watu wangu. Goshen, mahali watu wangu wanaishi, hata mbwa usiku wa leo haitabweka. Ndiposa ipate kujulikana ya kwamba kuna tofauti ya watu wa Mungu na watu ambao hawamchi Mungu. Taifa la Kenya tunamcha Mungu. Taifa la Kenya tunamshukuru Bwana. Kuna Mungu ambaye anaishi mbinguni. Hata leo kuna Mungu asikiaye maombi yetu na atatenda makubwa tunapozidi kumwomba. God richly bless you in Jesus name. Amen.
Amen, amen, amen. What a powerful God. Ya kwamba kuna Mungu mbinguni, ya kwamba kuna Mungu ambaye ana uwezo wa kutukomboa na hata kutuhifadhi. Amen. Leo mchungaji, ninataka utuombee kwa ajili ya hiyo neno ili Mungu aendelee na kutia mioyo yetu nguvu, aendelee na kufariji mioyo yetu ili tusiachilie katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Ningelitaka tuombe kwa sababu kuna Mungu mbinguni asikiaye maombi. Kuna Mungu ambaye anasema mimi ndiyo niliyoumba masikio ninasikia. Haiwezekani Mungu atupatie masikio yeye hawe hana masikio. Zaburi 94 mstari wa 9 anasema I created the ears na anasikia. Tuombe pamoja kwa sababu masikio ya Bwana haijafungwa, masikio ya Mungu bado inasikia maombi yetu katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo umenipatia kushiriki pamoja na watu wengi ambao wanatusikia katika kaunti tofauti tofauti, Bwana, ya kwamba wewe Mungu yuko hata leo. Kuna Mungu aishie mbinguni, kuna Mungu aamrishaye mambo na inatendeka. Kuna Mungu atengenezaye njia mahali hakuna njia. Na asubuhi ya leo Bwana nakushukuru Bwana, nikiomba imani hii ikajengeke ndani ya mioyo ya watu wako. Hatutakata tamaa, hatutajiuzuru. Tunajua ya kwamba msaada wetu unakuja. Tunajua ya kwamba kuna solution inakuja hata juu ya ugonjwa uliotatiza dunia mzima. Tunajua ya kwamba hatutakufa bali tutaishi kushuhudia ukuu na matendo makubwa ya Jehova. Kuna Mungu aishie mbinguni. Wewe Mungu usikiaye maombi yetu, wewe Mungu uliyesikia toba ya watu wa taifa hili na mataifa ya ulimwengu, tunakuomba siku ya leo tunapoinua macho yetu, kama vile mtendakazi huinulia macho yake mwajiri wake amlipe, ndivyo ambavyo Bwana tumekuinulia macho yetu tukijua, my God, you have a solution to this predicament, na tunajua ya kwamba hivi karibuni, more than we ever expected, a solution is coming and you shall sort it out for good in Jesus mighty name. Tia watu wetu nguvu Bwana, tia viongozi wetu nguvu Bwana, tia watu wa kanisa nguvu Bwana, wachungaji na maaskofu watie nguvu Bwana wa mabwana, kila mmoja anayekutumainia tutie nguvu ya kukungojea, kwa sababu tunajua haukawii wala hauchelewi, na katika wakati unaofaa utatutendea makuu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen and amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji kwa sababu ya neno la nguvu.